Endelea na habari za kitaifa. Wakazi wa kata ya Mawe Mairo wilayani Babati mkoa wa Manyara wapo hatarini kupatwa na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu kutokana na kukabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji safi na salama, jambo linalopelekea wao kuchimba kwenye mchanga ili kujipatia maji kwa matumizi yao ya kila siku ikiwemo kunywa. Kutoka Babati mkoani Manyara tujiunge na Elia Kimani.
Channel 10 imeshuhudia wakazi wa eneo hili la Mawe Mairo wakijichotea maji katika mashimo ambayo huchimba na kusubiri maji yatoke kwa muda, hivyo kulalamika kupoteza muda mwingi katika kusubiri maji ya namna hii na kushindwa kufanya shughuli mbalimbali za kujijenga kiuchumi.
Maji hayapatikani, ndio maana tunachota maji ya kila siku. Tunachimba na bakuli, ndio tunapata hayo maji, tunayasafisha, ndio kishatoka masafi tunachota.
Hali ni mbaya kwa sababu tunapata shida mno ya maji. Maji tunayochota haya ndio kama haya unavyoona, si salama sana. Yanatupotezea muda mrefu kwa sababu muda kama wa kuanzia asubuhi ukija kuchota maji hapa unachelewa kwenda hata kujitafutia riziki. Kuna kazi zingine za kufanya hata za kujitafutia hela hata ya matumizi, lakini unashindwa kwenda kwa sababu umekuja kuchota.
Hii hali kwa kweli ni ya muda mrefu. Unaweza kukuta watu sasa hivi wanapochotea maji masafi wanaenda kuchotea kijiji cha jirani cha Matufa.
Hilo aliwagusi wazazi pekee, bali pia kamera ya Channel 10 ikawanasa watoto ambao ingali bado ni wanafunzi katika shule za msingi na sekondari zilizopo ndani ya eneo hili.
Tunashinda kusoma na kuja kuchota maji huku. Tukija asubuhi tunakaa karibia hata masaa 3. Kaa asubuhi foleni kufulia na kupikia na kunywa. Sasa tunaenda.
Baada ya kuzungumza na wakazi wa Mawe Mairo, zamu ikawa ni kutafuta uongozi wa halmashauri ya wilaya Babati idara ya maji kuzungumzia iwapo wanafahamu uwepo wa tatizo na mpango wao ukoje kuondoa adha hiyo ya maji. Lakini pia tukamtafuta meneja wa mamlaka ya maji Magugu Mawasa, ambapo amekiri kuwepo uduni wa mtandao wa kusambaza maji kwa wakazi zaidi ya 46,000 ambao wanahudumiwa na mamlaka ndogo ya maji Magugu Mawasa.
Upande wa vijiji vya Mairo, Matufa, Magugu yenyewe sina taarifa ya kuhusu huo mradi kwa kipindi hicho.
Ujumla hata hali ya mamlaka kwa ujumla, yaani maji yaliyopo na dimandi ya wateja iliyopo ni nusu. Ina maana hata sisi wenyewe sasa hivi tuna upungufu, yani tunahudumia nusu tu, yani nusu nzima bado tuna uhitaji wa maji nusu nzima.
Kwa mujibu wa kaimu mhandisi wa maji Prosper Ombela, ni asilimia 63 pekee ya wananchi ndio wanaopata maji. Kutoka hapa katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.